Nimebaki na swali kwamba kuna siri gani kati ya La Liga na marefari? Yaani wao La Liga na marefari wao, kuna siri gani hapo katikati? Kwa sababu msimu uliopita klabu ya Real Madrid mpaka ilitishia kuhama La Liga kwa sababu tu ya marefari walilalamika sana, hasa kwenye kadi nyekundu ya Jude Bellingham, ambapo refari alidai kwamba Jude Bellingham alimwambia "F you", lakini Jude Bellingham alikuwa amesema "kofu", lakini akatafsiri kama "you", so akampatia kadi nyekundu na ilibidi afungiwe game 12 kwa utovu huo wa nidhamu, japo ile adhabu ilipunguzwa na Real Madrid walichafukwa sana, wakataka mpaka kuihama La Liga pale nchini Hispania, waende wakatafuta ligi nyingine. Sasa msimu huu kibao sasa kimegeuka kwa FC Barcelona. Real Madrid wapo kimya kama hamna kinachoendelea, mpaka wakipewa jina la utani kama Vadrid, lakini klabu FC Barcelona inalalamika kweli kweli, wakidai kwamba wao wanaonewa kwenye mechi zao. Ukitazama kwenye bao la pili la Girona, ndiyo ilikuwa ni clear foul kabisa, lakini referee anaamua kwamba chuma iwekwe ndani. Lakini pia kwenye game dhidi ya Atletico de Madrid, game ikisoma 4-0 wakapata bao kupitia kwa Pau Cubarsi, bao likatazamwa sana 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 kama dakika 7 hivi, baadaye wakaja kufuta lile bao wakidai kwamba ni offside. Kwa hiyo klabu FC Barcelona inalalamika sana kuhusiana na masuala ya marefali, kwa marefali wanawaonea klabu FC Barcelona, lakini pia wao wenyewe pia wamekuwa wakicheza big chances wanashindwa kuzitumia. Kwa mfano kama Lamine Yamal dhidi ya Girona anakosa mpaka penalti, lakini pia kipindi cha pili walicheza vibaya sana, walikuwa wanazuia vibaya sana kwenye transition, lakini pia hata big chances nyingi zilitengenezwa na Girona, ni vile tu Joan Garcia alikuwa bora sana pale golini. Kwa hiyo vijana FC Barcelona ndio wanalalamikia marefali. Msimu jana ilikuwa Real Madrid wakilalamikia marefali. Sasa kuna siri gani kati ya hao marefali pamoja na La Liga pale nchini Hispania? Mimi na wewe tupeane majibu.